Kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa.
Yes kabisa na ukidazi kesimba nyugani mza kung'ata na kupoleza. Handsome boy kabisa, sura ya mama Semeni, sura ya mapenzi bwana. Wanasemaga dazi na wanacheka cheka radha, alafu mimi na enjoy. Mimi nasemaje, na cheka ili madi wewe uzidi kuenjoy. Yes kabisa, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Naongea hapa ni handsome boy na sio na mapozi mengi. Yes, nasemaje, ni good, ni vyada, ni alright kabisa. Upo jamvini jamvi kabisa la umbea, umbea konki. Mimi nasemaje, na mimi nakuja hapo na umbea konki. Na sio unajua sifa ya umbea. Umbea bwana, unaambiwa unaongea ukweli japo hujatumwa. Unamjua Lukamba? Kuna kabinti bwana kametrend mitandaoni baada ya kugombana na mshikaji ambaye amemsapoti sana kisanaa. Nadhani unaona short clip hapo juu ya. Unamuona huyo mdada amejisifia, anakwambiaje, sio kama wewe ndio umenifikisha hapa, ila imeandikwa iwe mimi nifike hapa. Wanawake wanadharau sana ise. Ujue unaambiwaje kumtoa mtu chini kwenye sanaa, sanaa ya uigizaji, sanaa ya uimbaji. Usizani akiwa star atakufanya wewe kuwa ndo mtu ambaye umemsimamisha na kufanya yeye awe pale. Yaani hiyo iko wazi. Kwa hiyo wewe kwenye sanaa usijidilike kujitoa mabavu sana kumsaidia mtu, hasa mwanamke. Aise, itakula kwako. Anapofika stage ambayo tayari amekuwa star, hana shukrani. Naomba wewe msaidie mtu kwa mapana yako utavyoona. Msaidie tu bwana, ndugu yangu, mimi nakusaidia kutoa hapa kupeleka hapa kwenda hapa. Lakini anapokuwa yuko juu, usishangae kuja kukutukana, kukudharau, kukunyanyasa kwa sababu tayari ameshakuwa vile. Ndicho kilichomtokea Lukamba, kimemtokea Lukamba kwa huyu binti ambaye leo anamdharau. Lakini ukiangalia yeye ndio anamwambia oya, kaa vizuri hapo. Okay, make up hajakaa vizuri. Okay, unakosea baba, unakosea mama yangu. Kaa hapa, fanya hivi, fanya hivi. Why? Leo iko wapi? Leo anakaa kwenye media anasema sio kama eti nimekaa hapa kwa sababu ya Lukamba au kwa sababu wewe ndio umenifikisha hapa. Yaani anaongea vitu ambavyo blocking, anaongea vitu ambavyo okay. Imeandikwa iwe uwe star. Wewe sio star. Wewe ni mpaka makeup tu allocation. Yes, mpaka yani unaposema kwamba unapozungumzia star, watu wanashinda kuzungumzia neno star na mtu ambaye ameonekana. Uje leo mimi naonekana sana. Mimi naonekana sana, sikia sawa na katika media. Mimi sio star. Nikuuliza wewe ambao unanisikia time wewe unanijua? Haunijui. Lakini unaweza kuta unajua sura yangu, lakini hata kunijua vizuri hunijui. Mimi sio star. Yes. Mimi ni mtu ambaye nasikia kila time. Mimi nina mapenzi na mashabiki. Mimi nina mashabiki, sio ni mimi star, no. Mimi nina mashabiki. Sasa huyu kaonekana video mbili moja, anajiita yeye star. Why? We star? My star una hela. Star una hela. Why? We star gani una hela? Tafuta maisha, usitafute makelele na watu ambao tayari wameshaanza game. Alafu binti ulikuwa unaanza vizuri, labda nikwambie kitu kimoja. Ukianza vizuri basi maliza vizuri. Ukitengeneza heshima pale unapoanza unafika. Lakini leo video moja ya pili tayari ushaanza kuruka mtandaoni na kusema wewe sio ulionifikisha hapa. Kuna watu wengine watashindwa kukubeba kwa sababu ya maneno yako ya, okay, nitaingia katika station nyingine kwamba sorry kidogo, maana nitakutoka kauli ambayo tata kidogo. Wewe utakufanya usaidie kwa sababu ya maneno yako ya joking, maneno yako ambayo hayafai katika jamii. Unasaidiwa, mwisho wa siku unashindwa kujitetea, unashindwa kusema kwamba nashukuru sana bwana ndugu yangu, umenifanya leo hii mimi katika moja na mbili napata vimeo ambavyo vinanifanya naishi mjini. Watu wengi wanaamini video vixen labda kufanya fanya sanaa sana kuna hela. Mimi unidanganyi kwenye game la sanaa, unidanganyi kwamba eti binti ana hela, unidanganyi kabisa. Huyu jamaa binti ana kijina fulani hapo mtaani kwao anaonekana sasa hivi kama nimekuwa kwenye TV tayari anaingia Instagram, anaingia wapi, anavimba. Why? Una hela afu unavimba? Acha nicheke kwa dharau. Okay, zisikudanganye makeup sister, yani usidanganyike na makeup mama. Heshima ndio kitu ambacho inafanya wewe uwe star.
Wewe sio star. Wewe unajulikana na mandugu zako, yani unajulikana na kujua kwamba umeonekana kwenye TV. Ila mimi yani ndio sianza kukuona kwenye media. Leo ndio siku ya kwanza baada ya kuongea shit. Sababu umeongea shit, mimi nimekuona na mimi nikasema nipite na wewe yani. Na jina lako hata sikutaji kwenye media sababu sikuelewi. Okay, namtaja mtu ambaye namjua. Okay, Lukamba nashukuru kwanza kwa kumsupport bibie ambaye mpaka leo anaongea shit, anaonekana anaongea vitu ambavyo blocking, lakini usijali unapomsaidia mwanamke katika ulimwengu huu, kutukanwa kawaida sana. Kudhalilishwa kawaida sana. Sio mwanamke tu, hata mwanaume. Unamwona Konde Boy leo alisaidiwa na Diamond Platnumz, alikuwa anabeba mabegi. Ukimwangalia Diamond nani Konde Boy alikuwa anabeba mabegi, mabegi yale anabeba. Anaenda kuuza mtaani 2000 2000, 4000 4, 5 5, anapata riziki ya kula anakula. Lakini baada ya Diamond Platnumz kumshika mkono, kumfanya akawa star leo. Unaona shukrani ya Konde Boy iko wapi? Niambiwe shukrani ya Konde Boy iko wapi? Leo ndio ile pale yule. Amekataa kuona Diamond Platnumz, amekaa pembeni na pia anashindana na Diamond mwenyewe anashindana naye. Hizo ndio shukrani katika sanaa. Pia ukimwangalia Juma Nature, ukimwangalia Temba, ukimwangalia nani, wamepotea kwenye game, lakini wale wamechukua na Said Fella. Fella aliwabeba wasanii wengi sana na kuweka mikononi mwake. Lakini mwisho wa siku walipokuwa wajanja, wakaipiga ile ndege tunduni, wakateleza, wakapita hivi. Shukrani, umeona shukrani ya wasanii? Na wasanii wengi ambao kwenye movie wengi wanasaidiwa na madirector, wanabebwa na madirector, lakini wanapokuwa mastar, madirector wanakuwa maskini, alafu wao wasanii tayari wanakuwa wana majina, wana hela zao, wanawadharau madirector. Hiyo iko wazi kwenye game hili la sanaa, yaani kwenye uzo wa filamu, music, uandishi wa habari. Unapomsaidia mtu chini haimaanishi na yeye atakusaidia. Anapokuwa star, kwanza ataka ajulikane kwamba wewe umemsaidia au umemfanya afike pale. Hataki kusikia hilo swala. Kwa kuwa anajua wewe mimi ustar wangu kanibeba fulani. Anaona kama anadhalilika yani, kumbe wewe ndio umemfanya afike pale. Okay, sister leo umeongea shit sana. Mimi si kitu ambacho umeongea ni kitu ambacho hakiko clear, ni blocking yani ambacho mimi sija enjoy sababu unaposaidiwa jisaidie. Ushasema wewe ukunifanya niwe star, ila umefanya nifanye nawe kazi, ndivyo? Kazi ambayo umefanya ndio mimi nimekuona Tanzania. Kazi uliyofanya na Lukamba mimi ndio nimekuona Tanzania hapa, nimekujua kwamba wewe ndio fulani. Yes. Sasa nasemaje mimi siku niseme wewe umepata msaada kwa jamaa? Hebu sister, kaa fikiria, waza afu ongea. Narudia tena, kaa fikiria, waza alafu ongea. Utashindwa kusaidiwa na watu wengine. Kama ulikuwa na malengo ya kufika mbali, utaishia hapo kwa sababu huna plan B. Pia usidanganywe na mtu anayekutongoza anakwambia oya, mimi nitakusaidia, achana na Lukamba, achana na fulani, mimi star zaidi ya Lukamba. Oya, hawa wanataka kupita na wewe mwanangu. Wakipita na wewe wanakusahau. Hiyo ndio ilivyo kwenye sanaa. Nimeishi kwenye sanaa muda mrefu sana. Okay, mimi sijui. Wewe funguka maneno yako na mimi nitumie comment chini hapo, sema je, sister ipo sawa baada ya kuongea maneno ya dhahiri kwa ndugu yetu Lukamba na kumwambia maneno shit, maneno fulani ambayo sio heavy. Baada ya kusaidiwa na kufika hapo level hiyo, je, ni sahihi kuongea vitu hivyo? Je, ni Lukamba ni mtu ambaye hajamsaidia? Mimi sijui. Ila wewe ndio unajua zaidi. Naomba subscribe, comment na like channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Relax TV ni channel namba moja kabisa ambayo inaruka umbea ambao uko heavy.